Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe na hatuteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome, tusome ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut. Inshallah tuepuke mihemuko, tusinunue dawa za madukani, kwani ni hatari sana kwenye mafanikio, kwenye majibu, kwenye kila kitu. Kwa hiyo tuandae dawa kitaalamu, tuandae vizimba kitaalamu, tupime kitaalamu, tupite kila kitu kwenye tiba kitaalamu. Tusiendi tu kwa mazoea, ima tusiendi tu kwa kukariri. Inshallah elimu ya tiba ni ngumu sana, ili mtu mfanikishie jambo lake. Jambo lolote, kazi yoyote ina password yoyote ili ufanikishe. Tatizo watu hapo ndo kuna shida kubwa sana. Hakuna jambo ambalo halina password yake ili ulipatie, ulielewe na ulijue. Kuna siri kubwa sana kwenye tiba. Nakupa njia moja ya kufungua biashara. Ukitaka kufungua biashara yako ikiwa haiendi, ina mazonge, hii ni njia ya kufungua tu na kadhalika na kusafisha. Inshallah utachukua mchanga hapo kwenye eneo lako la kazi. Huo mchanga unaochukua kwa muda wa siku 3. Kila utakapofagia pale utakapokusanyia mchanga chukua hapo. Yani ukishafagia chukua mchanga wako kidogo, hifadhi. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo andaa dawa hizi. Chukua kamba za mlangamia, zitwange upate unga wake. Chukua mkunazi, twanga upate unga wake. Chukua majani ya mnazi, majani ya mnazi twanga upate unga wake. Chukua majani ya mkunazi twanga upate unga wake. Chukua na majani ya mgomba na yenye pia twanga upate unga wake. Baada ya hapo vitu vyote hivi chemsha na ule mchanga wako, kisha unachuja dawa hii. Utakuwa unadekia kila siku kwa muda wa siku 3 huku ndugu yangu, au mwagilizia, nyunyizia kwenye biashara yako na kadhalika. Hii ni mujarabu sana sana sana. Biashara yako itafunguka inshallah na mambo yatakwenda sawa sawa.